Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Nataka nitoe wito kwa Watanzania, tufanye kazi moja ya kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu kwa kuhamia kwenye nishati safi ya kupikia. Ubahati mbaya ya nishati isiyokuwa safi, madhara yake hayawezi kuonekana leo wala huwezi kuyaona kesho. Nilikuwa mahali nikawaambia madhara ya nishati isiyokuwa safi huwezi kuyafananisha na kipindupindu, wala huwezi kuyafananisha na korona ama na ugonjwa mwingine wa mlipuko unaoua mara moja. Unamuua mtu polepole. Na ndio maana takwimu zinaonyesha kwenye nchi yetu zaidi ya watu 33,000 wanakufa kila mwaka kutokana na magonjwa ya mfumo wa hewa ambao kwa kiasi kikubwa yanasababishwa na nishati isiyokuwa safi. Wakina mama na wakina baba wale tunaoingia jikoni, tuendelee kuamini kuwa nishati safi ina bei nafuu kuliko nishati isiyokuwa safi. Nataka niwaombe tuokoe maisha ya kila Mtanzania, mama zetu na watoto wetu, kwa kila mmoja kuhamia kwenye nishati safi ya kupikia. TBC pamoja na vyombo vingine vya habari, naomba nichukue nafasi hii kuwatia shime, muendelee na kampeni hizi, na sisi Wizara ya Nishati wakati wote tutaheshimu mchango wenu na kuwapa kila aina ya sapoti itakapohitajika ili tusukume hii ajenda kwa pamoja.